Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, karibu tuzungumze na meneja uwanja wa dimba la Majaliwa Mr. Simon Mwambe. Tupo naye hapa kwa ajili ya kumsikiliza yeye kama mwenyeji, hali ya uwanja ipoje? Tunaenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo mwenyeji Namungo Football Club kutokea huku Ruangwa akienda kumkaribisha Young Africa kutokea pale Dar es Salaam. Karibu tumsikilize sasa yapi ambayo wamejiandaa kama viongozi wa uwanja kuelekea mchezo mkubwa kabisa huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kukumbusha kwamba PMTV tunaendelea kupa burudani zote za kimichezo kupitia PMBet ambao wao wenyewe wanakusogezea fursa ya kujishindia pesa pamoja na magari ndani ya www.pmbet.co.tz. Tumia mchezo wa kesho ili uweze kuwa bingwa na wewe kwa upande wako. Nenda sasa ili uwe mshindi kinamna moja ama nyingine. Mimi naitwa Kaina, karibu tumsikilize Mr. Simon Mwambe. Kwema?
Kwema kabisa.
Heshima yako.
Marhaba, karibuni sana Ruangwa.
Asante.
Hii ndio Ruangwa yetu. Na Ruangwa kwa maendeleo inawezekana.
Inawezekana.
Ndio kauli mbiu yetu.
Na mimi nitanenepa kweli huko? Maana sina nyama nyama.
Inawezekana pengine unaweza ukanenepa, inategemea na matumizi ya mwili wako.
Kweli. Sasa Ruangwa iko fresh.
Ruangwa fresh kabisa.
Mr. Simon bana, tunaona tunajiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo Namungo dhidi ya Young Africa ndani ya dimba lako la Majaliwa. Hali ya uwanja ipoje mpaka sasa hivi?
Hali ya uwanja, maandalizi yameenda vizuri. Pichi iko safi kabisa, tumeshafanya maandalizi mazuri ikiwa ni pamoja na kupiga brush kwa sababu si pichi yetu ya nani nyasi bandia. Kwa hiyo tumepiga brush, tumehakikisha kila kitu kipo sawa, kwa hiyo pichi ipo vizuri. Masuala ya miundombinu tumejitahidi kwa nguvu zetu zote, tumefanya marekebisho makubwa. Zamani tulikuwa na matatizo ya maji uwanjani, lakini sasa hivi tumechimba kisima pale pale uwanjani, kwa hiyo siku hizi maji ni ya kumwaga. Na miundombinu mingine kwenye vyumba vya kubadilishia tumebadili, tumeboresha kidogo, tumeweka makabati, unaweka tundika jezi yako na sisi tunaonekana wa kisasa.
Makubadilishia.
Tumefanya marekebisho vile vile kwenye viti vya tuseme technical bench.
Beki pale uwanjani.
Tumeweka viti vya kisasa kabisa kama vya uwanja wa Taifa. Mtu anakaa na relax kama anasafiri kama sofa hivi.
Kama sofa. We.
Kwa hiyo vile navyo viko safi. Kwa hiyo kwa ujumla sisi maandalizi kama uwanja tayari yako vizuri, washindwe wao.
Yako vizuri kabisa. Washindwe wao tu. Na wenyewe wanasemaje wenyeji Namungo pengine walivyokagua uwanja na wameridhika nao?
Namungo wao kwa sababu ndio uwanja wao, wameridhika nao, na sidhani kama kuna mtu anaweza akaja asiridhike na uwanja wao jinsi ulivyo. Kwa hiyo yote atakaye kuja ataridhika. Kwa hiyo matokeo yanaweza kutokea sio kwa sababu ya uwanja, ni mbinu za midani na mbinu za kiufundi.
Ndio. Ndio. Kuna kuwaga na malalamiko mengi sana timu kutokea sehemu mbalimbali katika viwanja vya mikoani kwamba vinakuwa vigumu sana. Kwako ina utofauti gani hii?
Ugumu namna gani hapo sijakuelewa.
Yaani ugumu wa labda kama umezungumzia pichi, wachezaji wanasema kuna changamoto moja mbili tatu.
Sisi uwanja wetu hiyo hakuna. Na watu wanacheza mpira pale wana enjoy ule mpira, yani ile pitch wana enjoy kwa kweli. Wangependa kama ungekuwa na uwezekano, yani ingekuwa pengine kila mara wacheze kwenye pitch ile ile.
Ndio. Watatamani.
Wanatamani kila mara wacheze kwenye pitch ile. Pitch iko vizuri kwa kweli.
Zungumza nao sasa Namungo kwanza, kuhusiana na uwanja, pengine labda nyinyi kama uongozi mnawapa rai gani katika matumizi bora ya uwanja?
Kwanza ile ni carpet, tulikuwa tunashauri, tumekubaliana kuutunza kwamba kama ni mazoezi pengine kunakuwa na vipindi maalum vya mazoezi,
Ndio.
kama kuna vipindi kunakuwa na vipindi maalum vya mazoezi, lakini sio kila mara. Na tumekubaliana kwamba ule uwanja tuutunze kwa matumizi yetu sisi na matumizi ya vizazi vijavyo.
Ndio. Ndio. Mr. Simon umezungumza, umesema kwamba sasa hivi uwanja upo na nyasi bandia ambayo ipo yenye ubora zaidi. Pengine labda unatoa rai gani sasa kwa vilabu vyetu ambapo mara zote tunaona kuna propaganda za mambo ya kishirikina?
Mambo ya kishirikina bwana, ndio maana inaitwa ushirikina, ndio maana inaitwa vitu nguvu za giza, kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika gizani. Sisi tunajitahidi kulinda ili wasipate mtu mpenyo kuingia mle ndani na kufanya mambo ya kishirikina. Lakini sasa inawezekana pengine wanatuzidi, unajua vitu nguvu za giza inawezekana anakupita humo humo kwa nguvu zake za giza afu muone. Kwa hiyo ni vitu ambavyo, lakini sisi kwa ile ya kawaida kwamba mtu tunayemuona hiyo tukaruhusiwi kuingia uwanjani.
Ndio. Na mpaka sasa hivi uwanja upo chini ya nani labda katika matumizi ama ushaukabidhi tayari kwa wenyeji wa mchezo?
Kanuni na taratibu za ligi zinasema kwamba siku mbili kabla timu mwenyeji anapata saa 1 ya mazoezi. Siku moja kabla timu ngeni inapata saa 1 ya mazoezi. Kwa hiyo mimi nawakabidhi pale wanapokuja jioni kwenye mazoezi, tumekubaliana saa 12:30 mpaka saa 1:30 hivi watakuwa wamemaliza. Tunatoa na allowance angalau kama dakika 15 pengine kufunga funga mizigo. Kwa hiyo totally kama angalau kwenye saa 2 kasoro. Kwa hiyo baada ya hapo tena hawana mamlaka nao. Ila kwa kipindi kile ambacho wanafanya mazoezi ndio wanakuwa nacho.
Sawa, neno lako la mwisho pengine labda ukizungumza na tuseme wageni wako, wewe ndio ambaye unakaga na uwanja mara zote katika kwenda kutumia katika mchezo wako kesho.
Kuna kuwaga na tatizo la kututunzia vizuri miundombinu yetu. Wengine wanakwenda pale unakuta pengine ile makabati wameharibu, kule kwenye vyoo wamevitumia ovyo ovyo. Kwa kweli inakuwaga sio ustaarabu, kwa sababu kile ni kitu ambacho mwaka unatumia, mwaka unakuja tena ukuta kile kile. Na alafu ni gharama, kwa sababu unapoharibu vile zile miundombinu yetu ile inatugharimu sasa kutafuta sasa hela kwa ajili ya kufanyia ukarabati. Kwa hiyo tumie vizuri. Hata ukifungwa unaenda kubomoa choo haisaidii, umeshafungwa ni basi umeshafungwa. Kwa sababu mwingine anafungwa kisera za kula kwenda kumalizia kwenye maana amefungua kabati amepiga huko, hasira za kufungwa sasa ile haisaidii.
Hasira zake. Sio sawa. Hivi katika miundombinu ambayo uliorodhesha hapo, vipi kuhusiana na swala la ulinzi wa mali za wanaotumia uwanja, mimi labda wateja wenu?
Pale kuna walinzi. Kuna shirika kampuni kabisa ya ulinzi ipo pale wanalinda. Na jingine ni kwamba tumefanya marekebisho ya taa. Taa tulete mafundi wamerekebisha. Kwa hiyo taa zote zinawaka vizuri. Mechi ya leo kama mtu atashindwa kufunga sio kwa sababu kwamba kunaonekana giza giza au taa ziko vizuri.